Walichofanya vizazi vilivyopita ili uchawi na uganga uwe na nguvu Sukumani, walikamata nyota, wanawawai watoto wa shule. Ndio maana unaona watoto wengi wa shule kanda hii, wengi masomo yao yamefungwa. Mmoja mmoja tu ndio anajitahidi, lakini asilimia kubwa hakuna kufaulu, hakuna kuendelea, na wanabaki kulima na wanajitahidi, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Kwa nini? Waliibiwa vitu vyao, waliibiwa vipaji vyao ambao Mungu aliwazaa tangu mwanzo. Wanapoibiwa vile nyota zao tangu mwanzo, wanachofanya wanakupa wewe roho ya uganga. Ndio maana unakuta huku Usumani hata watoto wadogo naona kachawi vinatumiwa na mizimu, kwa sababu mizimu inaongea nao. Kwa hiyo wanatumiwa wao, wanachukuliwa nyota zao, matajiri wanaenda na watu wengine wanaenda kusujudia kwa waganga, maana yake wanasujudia kuzimu. Alafu wao wanapewa nyota ya mtoto wako bila wewe kujua. Alafu mtoto wako ameachiliwa roho ya uganga, roho ya usukule, roho ya ukaidi, roho ya kupigana, roho ya kukimbia nyumbani, roho ya kutokufanikiwa. Ndio wanaachiliwa watoto wetu. Alafu watu wachache ndio wanakuwa matajiri wanaosujudia. Mwenye mbingu amekuja ambaye ni Yesu Kristo. Kuanzia leo nuru imeng'aa, giza la wachawi na waganga linaondoka. Nami natangaza hapa Maswa na mkoa wa Simiyu, wale wote ambao walitegemea wachawi na waganga, na watangazia, wametesa vizazi vingi, wametesa wana wa Mungu wengi, wametesa maendeleo yao. Wasipojisalimisha kwa makanisa ya watu wa Mungu, wao wachawi na maajenti kuanzia sasa watakufa moja baada ya mwingine, watakufa moja baada ya mwingine, tena kwa ghafla, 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 kwa jina la Yesu. Hii ni vita. Asikiaye na afahamu. Wako wenye mamlaka kama Musa, wako wenye mamlaka kama Elia ambao aliamuru moto kutoka mbinguni, na Mungu amenituma, nuru yake nashuka kutoka mbinguni. Giza linaondoka, giza linaondoka, linaondoka Maswa, linaondoka vijiji vyote, linaondoka mkoa wa Simiyu. Giza linaondoka, nuru imekwisha kuwako kwa jina la Yesu.